Option ya kupikia umeme ni mpaka pale ambapo gesi inakuwa imeisha.
Sasa unaona kisa issue iliyopo
Kwa hiyo kwenye makadirio kidogo inakuwa ngumu ya.
inakuwa ngumu. Ndio kinamwambia kisa hivi, inabidi kwanza tuwatengenezee watu ujasiri wa kwamba baada ya umeme kukamilika, lile bwawa, vile vinu vyote kufunguliwa, umeme ni wa uhakika, miundombinu inaruhusu, tuwatengenezee watu ujasiri kwamba kupikia umeme ni issue ya kawaida.
Na kuna kitu pia ambacho tupo tunaishi nacho, kwa sababu nyuma kuna historia au kuna rekodi kuhusiana na majiko ya umeme yalipewa sifa ya kwamba yanatumia umeme mwingi, na ndio maana sasa hivi tunavyonunua hata ya majiko unakuta lile jiko lina pleti tatu za gas, pleti moja ya umeme.
Umeona? Ehe. Umeme mwingi. Ya umeme.
Ile ya umeme kama option, yani kwamba ikitokea in case.
Kwamba ikitokea gesi imekata.
Yeah, na hata ukipita kwenye majumba mengi, kwa sababu yale majiko pia kuna mengine ambayo unakuta yana pleti nafikiri mbili za gesi.
Aya, ukinunua inatofautiana.
Yanatofautiana.
Iko umeme mtupu, iko pleti
Iko umeme mtupu.
Ehe.
mbili umeme, pleti mbili gesi, iko pleti mbili umeme, pleti tatu gesi, zipo zile katikati kubwa.
Umeme. Kwa hiyo lakini ukiangalia asilimia kubwa tunayotumia yenye option moja ya
Sisi kipato chetu ni
Ya umeme.
umeme. Na hata kuna microwaves ambazo zina majiko, zina option ya majiko juu pa.
ya umeme moja.
Sidhani kama kuna watu wengi ambao huwa wana akiliona lile kama hii umeme hii, lakini kipaumbele chetu imekuwa ni gesi, kwa sababu pia tuliimbiwa kwamba gesi inakuja kurahisisha mambo, na maana tukaingia.
Hii nani? Ni gesi. Alafu nataka nikukumbushe. Nataka pia nikukumbushe kwenye gesi. Unajua kwenye gesi pia watu wengi waliingia baada ya kupeana taarifa mitaani. Bwana, kuliko mkaa pikia gesi. Gesi unakumbuka na yenyewe ilikuwa anasa fulani.
Ilikuwa anasa mwanzo ya. Yes, sasa tushazoea.
Tushazoea. Sasa tunapokuja kwenye umeme hapa inabidi tuje tuambiane, jamani, umeme ni issue ya kawaida kabisa, tupikie umeme. Sasa pale kwenye bei nikwambie ukadirie. Kwa mfano, kama matumizi yako ya umeme ya kawaida tu pale nyumbani, ukisema washe feni, TV, pasi na nini, ni shilingi ngapi?
Kwa wastani kwa mwezi, kwa wastani mimi huwa nafika 70,000 mpaka 80.
Kwa mwezi. Bro, unakoboa.
Eh?
Chemsha maji bafuni kwa hita za bafuni.
Za bafuni.
Sasa hapo ngapi tumefika? Uniti ngapi tumechezea?
Kwa sababu moja kati ya principle ambayo ipo, friji huwa halizimwi.
Ndio.
Friji halizimwi, tanyoosha, sishindi nyumbani. Lakini kitu ambacho kinakula umeme, nilipewa science na fundi mmoja alisema AC haiweki sebuleni kwa mtu ambaye unafanya kazi muda mwingi haupo nyumbani, AC inawekwa chumbani. Kwa hiyo kuna yale masaa 7 8 ya kulala AC inawashwa. Kwa hiyo unaweza ukaiwasha, baadaye ikikolea unaweza ukaizima. Lakini unakuta ni masaa 6 mpaka masaa 7 sometimes. Na ikiwa weekend ndo kabisa ni mwendo wa AC kwa hali ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakula umeme.
Kinakula umeme.
Yeah.
Sasa maana yake ni kwamba hujaweka jiko.
Sam, muda wa ngenga huu, saa
Tuende kwenye michezo.
Muda wa ngenga, muda wa michezo.
2:48, muda wa ngenga.
Ngenga, michezo.
Nini
Michezo. Tunajadili maisha.
siku ya pili. Niweke msisitizo kwenye hii. Ghana ni miongoni mwa mataifa ambayo yaliripotiwa miaka kadhaa nyuma ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha mara mbili ya umeme unaohitajika. Na wamekuwa wakisupply katika nchi za magharibi umeme kwa kiasi kikubwa Ghana.
Magharibi mwa Afrika. Oh.
Lakini nikwambie na huko manake na Nigeria ni miongoni mwa nchi zinateseka sana na umeme, majenereta kila sehemu. Lakini imagine pamoja na yote hayo bado wana struggle umeme wa uhakika ule wa kuwaka.
Ghana.
Dondoo za michezo.
Bwana, karibu Bwana Kasuga.
Naam.
Tunaanzia wapi?
Yes bana, tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Ambapo kwa sasa tunajua timu zetu zinaendelea na maandalizi wawakilishi wa nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na Young Africans wao bwana wataondoka leo. Yanga wanaondoka leo kuelekea kule nchini Kongo.
Aha. Hivi yale mabadiliko mabadiliko niliona jana ya kweli?
Mabadiliko.
Chomoa chomoa kocha sijui wa nini, kocha wa nini Yanga, hao watu walikuwa wanatunga mitandao.
Of course kwa upande wa Yanga kwa mazingira yalivyo, tetesi zimekuwa nyingi. Na hii imepelekea pia hata jana kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe kuweka wazi kwamba tetesi zinazohusishwa klabu hiyo na kiungo Kevin Nashon anacheza Singida Black Stars amezikanusha kwamba sio kweli. Wao mchezaji pekee ambao walikuwa wanamhitaji kutoka Singida Black Stars alikuwa ni Israel Patrick Mwenda, na ambaye tayari ameshajiunga na club.
Na wamemchukua.
Jana ametangazwa kujiunga na club mpaka mwishoni mwa msimu kwa mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo ndio mchezaji pekee ambaye anasema wao walimuhitaji.
Okay.
Na kwenye uhitaji wa Mwenda, uharaka wake Ndio ambao tumeona mpaka tayari ameshajiunga na klabu na ameanza mazoezi. Kwa hiyo hizi nyingine zote, kwa sababu kwenye eneo ambao nagusa Sam, tulikuwa tunaambiwa kwamba aliyewahi kuwa kocha msaidizi, lakini pia leo kocha mkuu wa kikosi hicho kwa maana ya Cedric Kaze, alikuwa anatajwa kwamba bana atarejea na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wao eneo la usajili ambalo wameligusa ni kwamba walikuwa wanamhitaji Israel.